Umechelewa.
Mimi nilikuwa nasubiri ziwe nyingi nitengeneze ufagio zechelewa. Na sio kama nimechelewa, yani kuna sehemu nilikuwa nimepitia. Wao nikununulie vimishikaki mishikaki. Sasa baada ya kuonja ile nyama moja, vimishikaki vya 200 vitamu.
Ah, viko wapi? Mhm.
Baada ya kuonja ile nyama moja, nimekuta nimemaliza vyote vitano. Vijiti nimetupia nje hapa.
Wewe sikiliza, hapo unajua kilichokuleta.
Ehe. Najua.
Ehe. Sasa
Hapa kazi tu. Kazi tu hapa.
Ndio kilichokuleta.
Haya. Vipi? Hilo fala lako?
Ah, kashatoka huyo.
Kaondoka.
Kaenda huko kazini, mwambie achelewe kurudi.
Achelewe kurudi.
Mm.
Wewe siku nyingine mwambie hivi apate shift ya usiku. Sio umenielewa?
Mm.
Eh. Unajua mimi katika wanawake ambao ninawapenda duniani.
Mm.
Mimi sijui mimi nina mke. Mke wangu ah.
Mm.
Lakini wewe bwana. Yaani baada ya mkono wa kushoto makalio.
Sina mbia.
Ah, sasa nisikwambie nimwambie nani? Ndio nishakwambia hivi.
Basi leo subiri sasa.
Ninavua mimi. Na
Basi leo nimwambie huyo boya huko, nimwambie uchelewe kurudi, si unanielewa?
Eh.
Yaani leo nataka tujiachie, yaani tujiachie, yaani kuliko siku zote.
Mm. Mimi ni handsome mimi.
Kuona bibi wangu sana na vindevu hivi.
Yaani kasoro kitu kidogo matunzo ndio shida.
Kichumu basi. Mm.
Hilo la zamani hilo.
Basi tusichelewe basi, unajua tena.
Sasa wewe ndio na nguo. Haya tena.
Nani huyo? Njoo, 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 njoo.
Jamani. Sibora kitabu cha box bei. Ngoja taratibu. Umende hapa. Weka mende huko. Wewe ngoja usifungue, mimi nina pumu. Asikawie sana nitapiga chafya.
We Mbigili,
Karibu.
Mbigili vipi?
Ehe.
Mbona unachelewa mfungua mlango kama upo magereza?
Vipi, mbona mapema?
Ah, mke wangu, ukisikia kufa kwa nyani miti yote huteleza, ndo mwaka huu sasa.
Mm.
Mm.
Kulikoni na nilikwambia usirudi mapema.
Bwana, nimejitahidi kuzingatia muda wako wa kutokurudi mapema, lakini sasa tumeshindwa kuvumilia.
Mm. Wewe si nilikwambia kwamba sasa hivi tufanye kazi ya kutafuta hela?
Mm.
Eh? Si nilikwambia tutafute hela sasa hivi?
Mm-mm.
Sasa kilichokufanya rudi saa hizi jua lote hili la utosi kitu gani?
Ndiyo, hela imekimbia sasa.
Ah.
Ngoja tikueleze mke wangu, wanasema tunayoyapanga sisi Mwenyezi Mungu anayapangua.
Mhm.
Mi timetoka hapa naelekea kazini, niende nikashindue mishindo yangu kama kawaida. Tikapita nyumbani kwa Kidi shemeji yako, nikasema nikamsabai rafiki yangu.
Mhm.
Kufika pale namkuta mke wake amekaa kitako katika kisituri analia, machozi yanamnyunyunyika yanaruka, utafikiri bomba lililopasuka. Namuuliza Mhamu, kuna mbwa hii, kuna tatizo gani? Aambia shemeji, ingia ndani tikueleze.
Mhm.
Mimi tikaingia naye mpaka ndani pale kilosa yona.
Mhm.
Nafika paka pale akanipalapasa bega, akanambia shemeji, sikufichi kutoka rohoni, rafiki yako anatifanyia vibaya sana. Nikamwambia nakufanyiaje? Eti oh, sasa hivi nina kama miezi 3 sijafanya naye tendo la ndoa, na ukiacha hivyo hajanipa hela ya kula na miaka 2 najihudumia peke yangu.
Mhm.
Kwa hiyo leo shemeji, ama zako ama zangu.
Mhm.
Nikamuuliza una maana gani? Akachanua wa akanifanyia hivi eh.
Oho!
Nakwambia kanibaka.
Kakubaka?
Eh.
Na wewe ukakubali?
Sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hiyo kakubaka?
Kanishika hivi, mimi kizalula nikamwambia hivi, hata ujue sheria. So yani kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Kama unataka titembee, titembee tu, lakini sio unibake. Kwa mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha mke wangu, nimetembea naye kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo umeona hilo jambo zuri la kuja kuniambia mimi, si ndio?
Sasa tingefanyaje? Mimi sikutaka kuzini.
Kakufanyaje?
Kanibaka hapa, nataka twende polisi, twende polisi, kanibaka mke wa Kidi.
Kakubaka. Kwa hiyo umebaka.
Oya, oya.
Eh, eh, eh.
Oya. Oya, usinikanyage unanikaa.
Ha, ha.
Nimebakiwa mke wangu unanitimba.
Ha?
Unanitimba?
Ha? Ha? Eh?
Wewe umembaka mke wangu mimi?
Ha, mke wako ndo katibaka mimi.
Hii, yani wewe mtoto wa kiume ubakwe na mwanamke, wewe uliona wapi?
Eh? Eh, sikataka mwenyewe jamani.
Kataka mwenyewe?
Eh, kaniambia vua nguo, mimi nikavua nguo. Mimi nimetumia sheria tu ya kibinafsi, sikutaka roho mbaya.
Siku zote sisi wanaume ndo tumezoea kubaka. Na hapa unajua leo nimekuja mahususi kwa ajili ya kusikiza stori yenu. Niko uvunguni hata mke wako amejaniona nimeingia kisimani.
We! Ah.
Eh.
Kwa hiyo humu ndani ulikuja kusikiza story?
Hizo hizo eh.
Chini ya uvungu.
Eh.
Chini ya uvungu kuna story. Wewe umekuja hapa mimi nimekufumania, wewe ulikuja kumfuata mke wangu.
Aha, na wewe nimekufumania kwa maneno na kwa story, nilikuwa nakurekodi. Hapo nina kamera hapo. 3G ninayo kamera hapo. Nilikuwa nakurekodi ile sauti.
Ah. Mke wangu umemuingizaje?
Wewe mbona umeingizwa?
Wewe kule si umebakwa?
Wewe mbona umeingizwa?
Wewe kule si umebakwa?
Asubiri, wewe hujaingizwa.
Nani kaingizwa?
Wewe umeingizwa na mke wangu ndani.
Wewe mke wangu umemuingizaje?
Wapi?
Humu.
Mimi nimejiingiza mwenyewe uvunguni. Wewe hujaingizwa?
Sija.
Hujaingizwa kule kwangu?
Ha? Si mara moja.
Mimi hata sijawahi.
Umesikia mambo ya kiburi sitaki.
Wewe umembaka mke wangu.
Mimi sijambaka mkako, mkako ndo katibaka mimi.
Wewe kule si umebakwa?
Eh.
Na wewe unambaka.
Eh, tubake sasa.
Eh.
Eh.
Tubakwe.
Eh, tubakwe.